Call me the Mic Queen Pam D Pamela Da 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 da.
Haya.
Oh mama, huyu jamaa, oh mama, huyu jamaa kakopi, kapesti, kakopi, kapesti. Oh mama, huyu jamaa, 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 oh mama, huyu jamaa. Katoa kopi yake mibuma na zuga wamebana.
Yeah, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Global TV Online? They call me the Mic Queen Pamela Unit Dafa, you can call me Pam D Pamela Dafa right here. Na siku ya leo kupitia Mtukati ya Global TV Online tunaye mwanadada Meninah Ladiva.
E bwana champion.
Champion Jumamosi.
Champion Jumamosi.
Ndiyo, Champion Jumamosi, kuna kitu kipya kimeingia sokoni. Achana nacho, ni balaa. Ni gazeti la Champion ambalo sasa linatoka na siku ya Jumamosi. Lina stori na makala kibao za uchambuzi wa michezo ndani na nje ya nchi. Champion Jumamosi linakuletea mfululizo wa makala za twenzetu Brazil, ikiwa ni kupata mchakato mzima wa kombe la dunia mwaka huu, uchambuzi wa makala za kimataifa, wanasoka na wasanii wa zamani waliotamba na kutoweka, utawasoma ndani ya Champion Jumamosi, na bila kusahau hadithi za kusisimua zipendazo. Kumbuka sasa Champion ni kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi.
Kama sijakosea, wewe huwa kawaida na Alina siku yenu ya kuzaliwa ni moja, kaandaa ile show ya birthday party Club Bilcanas,
Yeah. Yeah, Club Bilcanas.
lakini imekuwa na promo nyingi sana, lakini show ikabuma. Ilikuwaje? Yani kitu gani kilisababisha hiyo?
No, show haikubuma tena, watu walijaa sana big time.
Okay.
Walijaa watu kiasi cha kwamba mpaka ukumbi ulikuwa hauna, yani watu wanakanyagana. Na mimi ndo nilikuwa kwa mwaka huu mimi katika upande wa wasichana mimi ndo nimevunja rekodi ya ile club.
Okay, kujaza.
Kwa sababu huwaga wanaandika records za kila mwaka kwa upande wa wasichana na upande wa wavulana. Kwa upande wa wasichana nilikuwa mimi ndo nilijaza watu wengi na niliweka percentage kubwa ya kuingiza hela pale Bilcanas. Yeah.
Okay. Okay, ila katika masuala yako ya uimbaji, Meninah ni msanii ambaye unafanya vizuri sasa hivi, unafanya vizuri sana kutokea BSS.
Asante.
Inasemekana kwamba wakati unaimba au upo katika Bongo Star Search ulitolewa ukarudishwa, na hii imechangia kwamba unapendwa sana na Madam Rita, ndio maana alifanya vile.
Sikuwahi kutolewa alafu nikarudishwa kwenye mashindano. Mimi niliingia kwa njia ya simu na hakuna jaji ambaye anapendelea mshiriki. So mimi wakati naingia kwenye BSS wenzangu tayari wote walikuwa washaingia kwenye mashindano. And by the time mimi nimeingia kwenye mashindano tayari walikuwa washaanza mazoezi.
Okay.
So ilikuwa time mimi ilibidi niwe focused kufanya mazoezi ili niwe nao sawa. So kwa sababu tayari nilikuwa na talent hiyo, Mungu alikuwa amenibariki, nimeingia, nimefanya mazoezi. At the end of the day nimefanya kitu kizuri. Kwa hiyo hakuna jaji ambaye anampendelea mshiriki pale.
Okay, Meninah kama Meninah ni msanii ambaye mimi nafahamu anafanya vizuri sana katika show, performance zake ni nzuri, ila tu nina wasiwasi katika hili kwa sababu nimesikia kwamba Meninah kama Meninah anaimba lakini hawezi kutunga, ndio maana akatungiwa kakopi ka paste, kaitungiwa nyimbo Dream Tonight. Je, ni kweli kuhusiana na haya?
Hakuna ukweli kwa sababu kwanza Dream Tonight nilitunga mimi pamoja na producer anaitwa Nash Designer. Pia Kakopi Kapeste nimetunga mimi, lakini kuna ile unachukua studio unaandika mashairi alafu kuna idea ambazo zinatoka kwa watu. Kwa Kakopi Kapeste nimetunga mimi, lakini kuna idea ambazo nilisaidiwa kama Natash na wengineo, lakini concept na katika uandishi nimeandika mimi, lakini sana sana Tash alinisaidia katika idea tofauti tofauti. Yeah, lakini mimi ni mwandishi mzuri, hata Shagala Bagala nimeandika mimi pamoja na Nash, lakini unajua kuandika ndio naandika, sema kuna ile lazima uombe msaada na ushauri, ipi kimekaa sawa, hicho kijakaa vizuri, so yeah.
Yeah, kweli. Yeah. Okay, kumbuka tu kama tuko na mwanadada Meninah Ladiva, mimi huwa napenda nimuite hivyo, ila Meninah, wewe ni ndugu na Atiki, alafu mnafanana sana aise.
Asante, Tik ni my brother. Yeah.
Na kwa nini sasa umemchagua kaka kwa meneja wako?
Kwa sababu napenda ku work na mtu ambaye tayari nimezoeana naye, kwa sababu kuna ile hali ya kwamba kuna kitu naweza nikawa free kumwambia, na hata kama kuna tatizo ni yeye yuko free kuniambia.
Chana naye.
Call me the mic queen, come do come da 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 da.
Ah, yeah.
Okay, still tuko naye mwanadada Meninah Ladiva. Okay. Huyu mwanadada huyu ni msanii ambaye amefanya vizuri sana. Kuna nyimbo kama Kakofi Kapesti, nyinginezo.
Yeah. Dream Tonight, Shagala Bagala,
Okay. Kama tu ukumbuki ni mmoja wapo kati ya wale wanadada ambao walikuwa kama watano au wanne katika kile Music Award ambao walienda kuperform pale, wakiwepo Vanessa Mdee, Meninah mwenyewe.
Alice Angel, Maua Sama.
Ila Meninah na katika kile kikundi hivi mmiliki hasa alikuwa nani? Hongereni sana, mlifanya poa sana.
Katika performance ya Kili,
Ya ile.
ile tulifikiria tu wenyewe, na pia kwa sababu management ya Kili ilituteua sisi kwenda kuperform pale, si kikundi exactly, ni tulikuwa tumechaguliwa tu kama kwenda kuperform, lakini si kundi, si girl band ambayo imechaguliwa kama iwe mwendelezo. Hapana, ilikuwa there pale, ndio ilikuwa mwisho wa performance.
Okay, unazungumziaje labda rushwa ya ngono kuhusiana kutoka katika media hizi, labda DJs, presenter, usumbufu huo vipi kwako?
Kwangu mimi sioni usumbufu mkubwa sana, japokuwa upo, lakini kwa sababu na msimamo na pia kwa sababu tumeona wasichana wengi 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 wameshindwa kuendelea na wengine hata wanaogopa kuingia katika tasnia ya muziki na wanakataliwa hata na familia zao, lakini kwa sababu mimi na management, na kwa sasa hivi sanaa inazidi kukua na tunaona wasanii wa kike wengi wanazidi kuja kwa sababu kuna kitu kinaitwa management. Na kitu kingine ambacho mimi nataka kusema, mambo ya kukubali ama kukataa ni sisi wenyewe. Kuwa na msimamo ni jambo zuri sana, kuwa na focus na kazi yako pia ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nawashauri watu waliokuwa nyumbani, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki ambao hawaruhusu watoto wa kike kuja katika sanaa, waruhusu, kwa sababu sasa hivi kuna management, kuna kitu kinaitwa management. Watu wasanii wa kike hata wa kiume pia wanasimamiwa na manager. Kwa hiyo kuna ile hali kwamba hata nyimbo yako inapelekwa redioni, inapelekwa kwenye sehemu tofauti tofauti, club na DJs, inapelekwa na manager huku akiongozana na msanii. Kwa mambo ya kutongoza sasa hivi ni wewe mwenyewe tu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Hebu tuambie watu wanaweza kukupataje katika mitandao yetu ya kijamii?
Okay, katika mitandao ya kijamii unaweza kunipata kwenye Instagram, Meninah Ladiva, natumia MENINAHLADIVA. Usiruke mstari, yani usiache space, bananisha. Pia Twitter natumia hilo hilo @MeninahLadiva. Facebook natumia Meninah Ladiva, MENINAHLADIVA, Meninah Ladiva. Yeah.
Okay, kumbuka tu kwamba ulikuwa nami Mike Queen nikiwa na mwanadada Meninah kupitia Mtukati ya Global TV Online. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, nikimaanisha Risasi, Wazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend, Champion na Amani. I go by the name of My Queen Pamela Unique Dafa. Vile vile kutupata basi tembelea www.globalpublishers.info. Vile vile katika Instagram @globalpublishers, you can follow me too, Pamela Dafa. Yes.